Ngoja kwanza nikae. Ebane, mambo vipi? Imekuwa muda kidogo mmenimisi au vipi? It's Ommy 4K once again. Kama unavyojua wanaume tunapambana, tunahangaika usiku na mchana. Eh bana, washikaji wameniuliza uliza maswali mengi kidogo, si unajua. Eh bana, show vipi? Show vipi? Show kwanza sidhani kama nitafanya hapa South Africa tena kwa sababu tayari kuna mtu anafanya show ya kibongo. Sasa so eti wote tufanye show zinafanana ki, yani inatakiwa sasa mimi kama master wa kutoka ughaibuni inabidi nije na show nyingine sasa, ambayo show itakuwa aidha hapa au sehemu yoyote ile duniani. So kitu ambacho mimi nataka nikwambie, subscribe kwenye hii channel. Kuna vitu vingi nataka niwe nafanya kupitia channel hii au Ommy 4K, ambayo email yake iko tofauti kabisa, maana ile ya mwanzo aliifungia, kuifungia akaona sifa, akajua labda mimi nitafeli, nitaangukia pua. Akati sasa hivi wala sina stress, kila kitu ni hala. So nachotaka kukwambia, subscribe, kila kitu kinakuja na mambo mazuri pia yapo, usiogope. Niko na mwanangu all the way from Cameroon, anapiga kazi zake na mimi napiga kazi zangu, maisha yanaendelea. Na vile vile tuna channel ambayo anapiga ma content ya kila siku inaitwa Alino Alino Daily. Make sure una subscribe kwenye hiyo channel kwa sababu kule pia tunapiga ma vlog manini manini, si unajua huku kama Ommy 4K inakuja personal kwa watu wangu wa Kiswahili na nini. Sometime nitakuwa naongea Kiingereza, okay. Sometime nitakuwa naongea Kiingereza, si unajua Swanglish kidogo. Jamani, sema kunako kuna kipubwe sana. So aya, kuna washikaji wananiuliza uliza, bwana, maisha huko vipi? Maisha huko vipi? Maisha huku fresh, ni vile the way utakavyojitune. Ukija kiholela holela, kimbugira mbugira, utalala mtaani. Ukija na akili zako timamu, utatafuta na wewe geto lako kali kama hili, utakuwa unaishi maisha yanaendelea. So na vile vile kitu ambacho mimi nataka nikwambie mshikaji wangu au rafiki yangu, make sure una kipaji. Kama hauna kipaji itakukosti maisha haya, kwa sababu vijana wengi wa Kitanzania hatuna kipaji. Kipaji ndo kila kitu kwenye maisha yako. Usisubiri mpaka eti labda mtu fulani akusaidie na nini. No, jitoe wewe mwenyewe, lazima uwe risk taker wanasema. Ukiwa risk taker itaku yani kidogo maisha yatakuwa fresh kuliko kukaa kusikilizia mpaka eti mtu akupe feedback na nini na nini. No, ukishafunguliwa upenyo mara ya kwanza, ukipenya tu wewe ndo tumia upenyo huo, usirudi nyuma. Kama unataka kurudi nyuma, tafuta njia nyingine zaidi ya kurudi nyuma, lakini usitumie njia ile ile, itakukost, au sio bwana? So vijana wa Kitanzania tupambane, tutafute riziki halali, tusiwaibie watu, tusiwakabe watu. Sisi wengine tulijikuta tunapata matatizo mengi tu kupitia watu. Kwa hiyo sasa hivi ya alhamdulillah tunapambana, tuna aso ya, kama hivyo nimeachia chupa jipya hapo la mwanangu Alino Alino pamoja na kina Murumba Peach ni basi. Kwa hiyo nenda kaangalie video, usisahau kusubscribe, like and comment kwenye channel hiyo hapo pia ya Ruby Dust Entertainment. Yes, so yeah, sometime guys you need to comment so that tunaweza tukawa na idea mpya ya kuongea na vitu kama hivyo. Mimi sio mpenzi sana kukaa mbele ya kamera, lakini sometime inaponilazimu inabidi nije tu nikae hapa nini nipige pige ngenga, napiga piga soga kidogo amejisemea viongozi, and then yeah, maisha mengine yanaendelea. So tupambane vijana wenzangu, kila nitakachokipata kwa mawazo yangu nitakuwa na share na nyinyi kidogo kidogo hadi tutakapofikia Uwezo wetu wa kiakili kuamka, maana yake inaonekana kama sisi uwezo wetu wa kiakili haujaamka bado. Kwa hiyo tujitahidi sana kusikiliza vitu wenzetu ambao wapo nje, kwa kuwasikiliza sana sana nini wanafanya, wana survive vipi, kwa sababu kwa nchi za wenzetu kama huko Ulaya huko kule vyeti vyako, hata hapa South Africa ukija na cheti chako cha kibongo hapa hakifanyi kazi. Kwa lazima uwe na skills, kwa sababu ukiwa na skills itakusaidia wewe ku survive. Kwa mfano kama mimi hapa nina skills yangu ya video production na uwezo wa ku survive kama hivyo unaona na survive, lakini nilivyokuwa nyumbani somehow nilikuwa na stress kidogo, lakini alhamdulillah nimerudi kwenye mji wangu. Mtu yoyote ambaye anahitaji kufanya video na mimi ambaye yuko hapa Afrika Kusini anicheck, just be free to contact me and mambo mengine tutawasiliana kwenye ma Instagram huko na kwenda kama Ommy 4K, na kwenye channel hii ya Ommy 4K pia usisahau kusubscribe, like and comment, kwa sababu wewe ndo utanifanya mimi niendelee kupata morali wa kufanya video. I don't care how much you watch, I don't care how many views you come to watch my video. What I care is to give you statement na kukupa story kidogo ya kitu fulani. Nitakuwa nakuja na story tofauti tofauti sometime, kwa sababu mimi mwenyewe pia napitia sehemu nyingi, napitia changamoto nyingi, japokuwa sometime hatushare matatizo yetu, huwaga tunakufa nayo wenyewe moyoni moyoni. Yeah, tuendelee kupambana vijana.